Za shangwe, wokovu, furaha zimo hemani mwao walio haki. Mkono wa Bwana hutenda makuu, mkono wa Bwana umetukuzwa mno. Kwa muda mrefu mimi nilisubiri.
Our viewers, this moment I want to welcome each one of you into this program. I know you have been together with us, and I know the Word of God is coming into your life at this moment, and I know God is out to change your life. This moment I want to talk about a scripture that is in the Bible. It says, everyone who is born of God overcomes the world. The will of God is for all of us who are born of Him to overcome the world. And I know that when you listen to this message, your life can never be the same again. Everyone that is born of God. I want to talk about some characteristics of those people who are born of God. Because when we get to the surety of being born of God, our lives can never be the same again. You are welcome and be together with us in Jesus' name. Thank you.
1 John chapter 5 and verse 1.
Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza.
We will read up to verse 5.
Na tutasoma hadi mstari wa 5.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema.
Everyone who believes that Jesus is the Christ is born of God.
Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu.
And everyone who loves the Father loves his child as well.
Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye.
This is how we know that we love the children of God.
Katika hili twajua kwamba twapenda watoto wa Mungu.
By loving God and carrying out his commands.
Tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake.
Verse 3, this is the love for God.
Mstari wa 3, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake.
To obey his commands. And his commands are not burdensome.
Wala amri zake si nzito.
For everyone born of God overcomes the world.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
This is the victory that has overcome the world.
Na huku ndiko kushindako ulimwengu, Hiyo imani yetu.
Even our faith. Who is it that overcomes the world?
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Only he who believes that Jesus is the Son of God.
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
I wanted us to hear verse 4 again.
Ningependa tukasikia mstari wa 4 mara tena.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema.
For everyone born of God overcomes the world.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
I came to tell the church, if you are truly born again, and you are truly born of God, you are already an overcomer.
Nimekuja kuambia kanisa ya kwamba kama umezaliwa mara tena kweli, na kweli umezaliwa na Mungu, Tayari wewe ni mshindi.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Even in death, you are an overcomer.
Hata katika kufa wewe ni mshindi.
Even in life, you are an overcomer.
Katika maisha pia wewe ni mshindi.
In the problems, you are an overcomer.
Katika zile shida unapitia, wewe ni mshindi.
Oh, hallelujah, somebody.
Hallelujah.
I came to tell somebody, if you are truly born again, you have given your life to Christ.
Nikaja kumwambia mtu kama kwamba wewe umezaliwa kweli mara ya pili na umepeana maisha yako kwa Kristo, kile kimefanyika maishani mwako ya kwamba umefanyika mshindi.
What has happened in your life is that you have become an overcomer. You can never fail.
Huwezi ukakosa, huwezi ukashindwa, maana wewe ni mshindi katika jina la Yesu Kristo.
You can never be defeated. You are victorious in the name of Jesus Christ. And it doesn't matter whatever the obstacles are, whatever will happen in your life, you are an overcomer.
Haijalishi zile pingamizi ni nini, kinachotendeka maishani mwako, lakini wewe ni mshindi.
And that is why I am saying, it doesn't matter the obstacles, whatever can happen in our lives, anyone who is born of God,
Ndio maana ninasema haijalishi pingamizi, chochote chaweza kutendeka maishani mwetu, yeyote ambaye amezaliwa na Mungu,
Robo Shikana, listen to me. If you are born of God, you are already an overcomer.
nisikilize, kama wewe umezaliwa na Mungu, wewe tayari ni zaidi ya mshindi.
We need to get that.
Maana tunastahili kulishika lile,
And we need to have The overcoming spirit within us,
Na twastahili kuwa na ile roho ya ushindi ndani yetu,
that we are not going to be defeated.
ya kwamba sisi hatutashindwa.
One of the things that I have said,
Moja ya yale ambayo nimeyasema
I will never be defeated.
ya kwamba mimi sitashindwa,
I will never be overcome.
mimi sitashindwa.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
Jesus was not overcome.
Yesu hakushindwa, lakini yeye akashinda, na kwa sababu alishinda,
He overcame. And because he overcame, we will also overcome in the name of Jesus Christ.
hata sisi tutashinda katika jina la Yesu Kristo.
And whatever will happen in our lives, whether in life or death,
Na chochote kitakachotendeka maishani mwetu, katika maisha ama katika mauti,
when they killed Jesus Christ and he died on the cross, oh, hallelujah, they thought they have overcome him.
walipomuua Yesu Kristo naye akafa msalabani, haleluya, walifikiri wamemshinda walipomuona vile ambavyo ameshindwa,
When they saw the kind of defeat that the cross
ya kwamba
showed that night,
kile ambacho msalaba ulionyesha usiku ule,
they thought they have overcome Jesus Christ.
wakafikiri wamemshinda Yesu Kristo.
And whatever the devil thinks he has overcome you,
Na pale ambapo shetani anafikiri amekushinda, niko hapa kutangaza ni uongo, ni uongo.
I am here to declare it is a lie. It is a lie. Whatever you think you have lost,
Kile ambacho unafikiri umepoteza, umepokea kila kitu.
you have gained everything. You might even think that you have lost everything.
Waweza kufikiri ya kwamba umepoteza yote, lakini kile ambacho umepoteza, haleluya,
But whatever you lose, oh hallelujah, it is repaid 100%.
inalipwa 100% hapa duniani hii,
Here on this earth, and eternal life when we get to heaven.
na pia uzima wa milele tutakapofika mbinguni.
Oh, hallelujah.
Haleluya,
Praise the name of the living God.
jina la Bwana lipewe sifa.
I want you to see verse 1.
Ningependa uone mstari wa kwanza.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema:
Everyone who believes that Jesus is the Christ is born of God.
kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu.
If you have believed that Jesus Christ is the Messiah,
Kama wewe umeamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye Masia,
Jesus is the Christ, you are born of God.
ya kwamba Yesu ndiye Kristo, wewe tayari umezaliwa na Mungu.
And how do we believe that Jesus is the Christ?
Na je, tutaamini namna gani ya kwamba Yesu ndiye Kristo?
Oh, because we have been birthed into his kingdom.
Maana tumezaliwa katika ufalme wake.
How have we been birthed?
Je, tumezaliwa namna gani?
There are three witnesses of this new birth.
Kuna mashahidi watatu katika kuzaliwa huku upya.
Number one, the new birth is witnessed by water.
Jambo la kwanza, ile kuzaliwa ya kwanza inashuhudiwa na maji.
That is why we are water baptized.
Ndiyo maana tunabatizwa kwa maji.
Number two, the blood of Jesus.
Jambo la pili, damu ya Yesu Kristo.
We have sung a song and we have said, oh, the blood of Jesus.
Tumeimba wimbo na tukasema damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu
The blood of Jesus. It is the blood that forgives us our sins, cleanses us, and we are sure we are not sinners.
ndiyo damu ambayo inatusamehe dhambi zetu, inatusafisha, na tuna uhakika ya kwamba sisi si watenda dhambi.
And when you know that you are not a sinner,
Na wakati unajua ya kwamba wewe sio mwenye dhambi, ukijua ya kwamba wewe sio mwenye dhambi, haleluya,
when you know that you are not a sinner, oh, hallelujah, you have been washed by the blood
ya kwamba umeoshwa na damu
and you overcome the evil one.
na umeshinda yule mwovu.
Number one, by the word of your testimony
Jambo la kwanza kupitia kwa neno la ushuhuda wako.
and the blood of the Lamb.
Jambo la pili na damu ya mwana-kondoo,
Because the blood of the Lamb, it takes you to another level.
maana damu ya mwana-kondoo inakupeleka katika kiwango kingine.
And number three, the Spirit.
Jambo la tatu, Roho.
The Spirit of God in us.
Roho wa Mungu ndani yetu,
He is the one who has a witness.
yeye ndiye aliye na ushahidi
Such that when even we call our God, we call him Abba Father, because we are born in the kingdom.
ya kwamba hata tukimlilia Mungu wetu tunamuita Abba Father, maana tumezaliwa katika ufalme, tayari tumezaliwa ndani yake.
We have been birthed in him.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
The victory that overcomes the world
Ile ushindi unaoshinda ulimwengu ni imani yetu, imani yetu ndani yake.
is our faith. Our faith in Him. And I don't want to go to the subject of faith today,
Na sitaki kuingia katika somo la imani siku ya leo,
but I want to confine myself
lakini ningependa kujiweka
with the characteristics of those people who are born of God.
katika yale ama yale ambazo ni onyesho ya wale waliozaliwa.
Number one, those who are born of God, the true God who created the heavens and the earth.
Jambo la kwanza, wale waliozaliwa na Mungu, Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na ardhi.
Number one, they believe in the Lord Jesus Christ.
Jambo la kwanza, wanaamini katika Bwana Yesu Kristo.
I want to say they believe in Him.
Nataka kusema wanaamini ndani yake,
They believe that He is the Messiah.
wanaamini ya kwamba yeye ndiye Masiha,
They believe that He is the one who came to save the world.
naamini yeye ndiye aliyekuja kuokoa ulimwengu.
They believe that He is the healer.
Na pia wanaamini yeye ndiye mponyaji,
They believe that He is the Redeemer.
wanaamini yeye ndiye mkombozi,
He is the one that was sent
yeye ndiye yule aliyetumwa
to forgive all the sins.
kusamehe dhambi zote.
And let me tell you, if you believe in Jesus Christ,
Hebu nikwambie, kama waamini katika Yesu Kristo,
I am not talking about mouth things.
na
I'm not talking about the confession of the mouth.
asineni kuhusu tu kunena kwa vinywa,
I'm talking about the believing in the heart.
na maanisha kuamini katika moyo.
Let me say we need to believe in Jesus.
Niseme twastahili kumwamini Yesu Kristo.
Jesus as Lord.
Je, Yesu kama Bwana, Yesu akiwa Mwokozi, Yesu akiwa kutoa, akiwa rafiki yako,
Jesus as the Savior. Jesus as your provider. Jesus as your friend. Jesus as everything you have.
Yesu akiwa chochote ambacho uko nacho.
That is number one.
Hilo ndio la kwanza.
Number two,
Jambo la pili,
those who are born of God, they love the Father.
wale waliozaliwa na Mungu wanampenda Baba, wanampenda Baba.
They love the Father. That is what we have read there.
Pale ndipo tumesoma pale,
If you are born of God, you will love the Father.
kama wewe umezaliwa na Mungu utampenda Baba, na kumpenda Baba
And when you love the Father, you will obey His commands. And I came to realize people are sinners because they even don't know the Father.
utaweza kutii amri zake. Nikaja kugundua watu ni watenda dhambi, maana hata hawamjui Baba.
When you know the Father, you will love the Father.
Ukimjua Baba utampenda.
When you love the Father, you will obey His commands.
Ukimpenda Baba utatii amri zake,
You will never be, a sinner again.
hautakuwa mtenda dhambi tena.
And especially in our times now.
So katika nyakati zetu,
The times that we are living in are very dangerous.
zile nyakati ambazo tunaishi ni mbaya sana.
People are sinning when they are in the church.
Watu wanatenda dhambi wakiwa kanisani.
1 John chapter 3 verse 8.
Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8.
Every man who committed sin
Kila mtu ambaye ni mtenda dhambi yeye ni wa Ibilisi,
belongs to the devil. For the devil sinned from the beginning.
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
We need to hear that message again. Every sinner will go to hell.
Maana kila mtenda dhambi ataenda jehanamu, lakini wale waliozaliwa na Mungu wampenda Mungu.
And those who are born of God, they love God. When you love God, if you love your father, if you love your parents, you avoid colliding with them.
Ukimpenda Mungu, kama umempenda baba yako, kama wapenda wazazi wako, wewe unazuia kugongana na wao, unafanya chochote wanachokuambia,
You will do everything that they tell you. And the same thing happens in the house.
na hata kile ndicho kutendeka katika nyumba.
If you love your father, if you love God,
Kama wampenda baba yako, kama wampenda Mungu,
you will obey his commands.
utatii amri zake,
You will avoid every appearance of the evil.
utahakikisha kwamba umekosa pahali popote ambapo kuna maovu.
Hallelujah.
Haleluya!
The way you think, the way you talk about people.
Jinsi unavyovaa, unavyofikiri na kunena.
If you love if you love the Father, you will talk like him.
Kama wampenda Baba, utanena kama yeye,
You will reason things like him.
utawaza mambo kama yeye.
We are living in an age
Tunaishi katika nyakati
where people have decided, I think they have decided to go to hell.
ya kwamba watu wameamua kuelekea jehanamu,
But because they don't want to go to be seen like they are going to the hell,
lakini kwa sababu hawataki kuonekana kama wanaelekea jehanamu,
they want to do everything to show themselves good in the church.
wanafanya yote kuonekana ni wazuri kanisani.
And I tell you, we are in very dangerous times.
Nakuambia tuko katika siku ambazo ni mbaya.
Not unless you have the Spirit of God, you cannot even know who is who.
Isipokuwa uwe na Roho wa Mungu, hautajua ni nani aliye nani.
Yesterday I was wondering if that church in America where they are going to church naked and they are preaching the gospel, I was just wondering, what is this?
Jana nilikuwa nina kama ile kanisa kule Amerika ambapo wanaenda kanisani wakiwa uchi na wanahubiri Injili. Nilikuwa ninashangaa, je, hili ni nini?
And it is all over on the international media.
Na iko kila mahali katika international media,
And they are using the same Bible.
na wanatumia ile Biblia
And they are there telling the world that Jesus was born when he was naked, and so they should go to church naked.
na wako pale wakiambia dunia.
And because even when he was crucified, he was naked. You can see where we are.
Je, waweza kuona pale tulipo?
And just if we are not careful,
Na kama hatutakuwa tumemakinika,
we are going to compromise.
hatutakubaliana.
This is the age of a great compromise.
Hii ni nyakati za kukubaliana.
Can you tell your neighbor, neighbor, we will not compromise?
Ambia jirani, we will not compromise.
Tell somebody, I pray that you don't compromise.
I pray that you don't compromise.
There is a lot of compromise.
Kuna kukubaliana kwingi.
And I still stand on the cameras to tell everyone, every homosexual will go to hell.
Na
Every immoral person will go to hell. And I will still stand and say that.
mimi naendelea kusimama na kusema kila mwanashoga anaelekea jehanamu, kila mtenda dhambi anaelekea motoni jehanamu.
And I will still stand to say there is a heaven for those who are going to stand, those who love the Father. If you love the Father, there is a heaven for you.
Na pia nasimama kusema kuna mbinguni kwa wale wampendao Baba. Kama wampenda Baba, kuna mbingu imetayarishwa kwako.
And I thought so much in the morning.
Nikafunza zaidi asubuhi, nikasema hivi,
And I said this: you do not sin because you fell in temptations that you could not have overcome.
haukutenda dhambi maana ulianguka katika majaribu ambayo hungeweza kushinda.
Every sinner today is a sinner by choice.
Kila mtenda dhambi leo amekuwa mtenda dhambi kwa kuchagua.
I came to tell everyone, every sinner today is a sinner by choice.
Nimekuja kuambia kila mmoja, kila mtenda dhambi leo yeye ni mtenda dhambi kwa chaguo.
You don't sin because you fell into temptation.
Hutendi dhambi kwa maana ulianguka katika majaribu.
God has provided all ways
Mungu ameweka njia zote ya kwamba waweza kusimama,
that you can stand. But because people have chosen otherwise,
lakini kwa sababu watu wamechagua vingine,
people want to live hypocritical lives.
watu wangependa kuishi maisha ya kukubaliana.
That is the reason why.
Ndio maana hebu nikwambie, kama sote tulimpenda Mungu, Mungu wangu Baba angetupenda, hatutakosa chochote.
And let me tell you, if we loved God, all of us, oh my God, the Father will love us. We will not lack anything. Before I come to pray with you,
Kabla niingie kuomba na wewe
and to know that you have not been having meals,
na kujua ya kwamba haujakuwa ukikula,
to know that financially you have been so bad,
ya kwamba kifedha umekuwa mbaya sana.
I want to know your relationship with the Father.
Kwanza ningependa kujua uhusiano wako na Baba,
Because when you have a good relationship with the God Almighty,
maana ukiwa na uhusiano mzuri na Mungu, Biblia inasema
the Bible says you will lack no good thing.
hautakosa chochote kile.
You will lack no good thing.
Hakuna kitu ambacho utakosa.
So those who are born of God, they love the Father.
Na kwa hivyo wale waliozaliwa na Mungu wanampenda Baba.
Lift up your right hand and tell God, Father, help me to love you more.
Father, help me to love you more.
I want you to shout and say, Father, help me to love you.
Father, help me to love you more.
Oh, hallelujah. Because when you love the Father, He will provide all your needs according to His riches in glory through Christ Jesus.
Amen.
Those who are born of God, they love the Father.
Maana ukimpenda Baba, yeye atakutwalia zote kupitia kwa utukufu ulio ndani ya Yesu Kristo. Waliompenda Baba, yeye hupatana na haja zao.
Number three, those who are born of God, oh, they obey His commands.
Jambo la tatu, wale waliozaliwa na Mungu wanatii amri zake.
They obey His commands.
Wao hutii amri za Baba, na pia wao huwa waangalifu
And they are careful to look at whatever God is saying so that they can do it.
kutazama kile Bwana anasema ili Wakitende, na wanapokitenda
And when they do it, their lives can never be the same again.
maisha yao hayawezi kuwa jinsi ilivyo.
If you love me, obey my commands.
Kama wanipenda, atii amri zangu.
That is what Jesus says.
Vivyo ndivyo Yesu alivyosema, kama wanipenda, atii amri zangu.
If you love me, obey my commands.
Kama wampenda Bwana,
You are going to obey his commands.
utatii amri zake.
You know, that message may look like it is very hard,
Ile ujumbe yawezekana kuonekana kama ni ngumu,
but it is because of the way people have turned out to become.
lakini yaweza kuwa nzito kwa jinsi watu wamegeuka kuwa.
You want the blessings of God, but you do not want to obey him.
Wataka wapenda baraka zake, lakini hupendi kumtii.
You even want everything that he has, but you don't want him.
Wataka chochote alicho nacho, lakini humtaki yeye.
But Jesus is still saying, I stand at the door and knock.
Lakini Yesu anaendelea kusema, nasimama mlangoni nabisha,
If any man hears my voice and opens the door, I will get in and I will dine with him and he with me.
yeyote atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia nami nitakula chakula pamoja naye, naye atakula pamoja nami.
Most of the problems that people have today
Wingi wa zile shida watu walizo nazo leo
is man-made problems,
ni shida za kujitengenezea,
because they don't want God.
kwa sababu hawampendi Mungu.
And let me tell you, when we allow God in our lives, when we allow him in our lives, there will be no problems.
Hebu nikwambie, tukimruhusu maishani mwetu, hakutakuwa na shida, hautakuwa na shida.
You will not have a problem. God will have solved the problem.
Mungu atakutana na zile shida.
Characteristic number 4. They are never overcome by the world.
Huwa hawashindwi na ulimwengu,
They go through many afflictions.
huwa wanapitia nyingi za dhiki.
Psalms 34 verse 19.
Katika Zaburi 30
The Bible says many are the afflictions of the righteous,
Biblia inasema ya kwamba mengi ni majaribu kwa wenye haki,
but God delivers him from all of them.
lakini Mungu humuokoa kutoka yote.
I am saying we are overcomers.
Ninasema sisi ni washindi, na nyingi ni majaribu,
Many are the afflictions. We shall go through many afflictions.
mengi ni majaribu ambayo tutapitia, lakini mwishowe
But at the end of it all, God will deliver us from all.
Mungu atatukomboa.
Hallelujah.
Haleluya.
I like Genesis chapter 32, verse 28.
Napendezwa na kitabu cha Mwanzo 32 mstari wa 28.
And it talks about our father Jacob
Inanena kumhusu baba yetu Yakobo
in the valley of Jabbok.
katika ile bonde ya Yabok.
And the Bible says, then the man said, your name will no longer be Jacob, but Israel, because you have struggled with God and with men and have overcome.
Biblia inasema akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Listen to that. We are overcomers.
Sikiliza lile, sisi ni washindi,
We got to struggle.
lazima tupigane.
And you know, our father struggled with God.
Na unajua baba yetu alipigana,
Jacob struggled with God.
aliweza kupigana na Mungu,
And after struggling with God, he overcame.
na baada ya kung'ang'ana na Mungu akashinda.
He struggled with men and he overcame.
Akang'ang'ana na wanadamu naye akashinda.
I came to tell the church, if we are truly born of God, we are going to struggle.
Nimekuja kuambia kanisa, kama kweli tumezaliwa na Mungu, tutapatana na shida.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
If you are born of God, don't get worried about struggle.
Kama wewe umezaliwa na Mungu, usihuzunike kwa kupitia kwa shida, usihuzunike kwa sababu ya majaribu.
Don't get worried about afflictions. Oh, the only thing that you need to do is to determine to be an overcomer.
Kila wastahili kufanya ni kuchagua kuwa mshindi.
Oh, hallelujah. And I tell you for sure, you will be an overcomer.
Haleluya. Nakwambia hakika wewe utakuwa mshindi.
Jeremiah chapter 1 and verse 19.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19,
The Bible says they will fight against you,
Biblia inasema watakupigana nawe
but will not overcome you.
lakini hawatakushinda, maana niko pamoja nawe, nitakuokoa, atangaza Bwana.
For I am with you and will rescue you, declares the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Jeremiah 1:19.
Yeremia 1:19 ni agano kubwa ya kwamba Bwana anaahidia kanisa.
It is a great promise that God is promising the church. Oh, hallelujah. Listen to me.
Nisikilize,
They will fight against you, but will not overcome.
nao watapigana nawe lakini hawatakushinda.
We need to be ready.
Wastahili kuwa tumejitayarisha.
People will fight against us.
Watu watapigana nasi,
The systems will fight against. Oh my God.
hata hali zitapigana nasi.
Oh, hallelujah.
Ndiye mwenyewe.
This is a promise of God.
Hii ni ahadi ya Bwana.
Hallelujah. And the Bible says they will fight against you, but will not overcome you.
Haleluya. Biblia inasema watapigana nawe, lakini hawatakushinda.
My, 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 my.
Oh.
Whenever I am being fought, I know there is a promise that I will be fought.
Na pale ambapo ninapigwa, najua ya kwamba kuna agano ya kwamba nitapigwa.
Oh, hallelujah. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And there is one Kikuyu singer who sang and said, Muti utare na matunda ndoikagerio mahiga nĩ ihĩĩ.
Kuna mmoja alisema ya kwamba mti ambao hauna matunda huwa hautupiwi mawe na vijana.
And there is something I can see there.
Na kuna kitu naweza ona pale,
We are fought because of what we are.
tunapigwa kwa sababu ya kile ambacho
A ministry like this one can be fought because of what it is.
huduma kama hii yaweza kupigwa ilivyo.
Oh, hallelujah. Your people can fight you because of what you are.
Watu wenu waweza kukupiga kwa jinsi ulivyo, lakini hawatakushinda.
But they are not going to overcome you. Can somebody say amen? Can I hear a bigger amen? This is a promise of God.
Hii ni ahadi ya Bwana.
Jeremiah 1:19.
Yeremia ya kwanza sura ya 19.
The Bible says, they will fight against you, but will not overcome you.
Biblia inasema nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, nitakuokoa, asema Bwana.
For I am with you and will rescue you, declares the Lord. Do you know what is a declaration?
Unajua tangazo ni nini?
It is not a confession.
Asio tu
It is something that will happen whenever they will fight you.
ni jambo ambalo litatendeka pale ambapo watakupiga,
God will rescue you.
Mungu atakuokoa.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor, I will be rescued.
Ndiye jirani, mimi nitaokolewa, nitaokolewa.
I will be rescued. Even if they fight me, I will be rescued.
Hata kama watanipiga, nitaokolewa.
Let me tell you, even in the places of work,
Hata pale unafanya kazi,
there are people there who are agents of the enemy.
kuna watu wale ambao ni watumwa wa mwovu.
Your boss can be an agent of the enemy.
Hata yule mkubwa wako aweza kuwa ni mtumwa wa yule mwovu.
Your relatives can be agents of the enemy.
Hata wale ambao ni wa jamii yako waweza kuwa ni watumwa wa mwovu.
Oh, hallelujah. And if you find that you are being fought,
Na ukipata ya kwamba unapigwa, jikinge.
protect yourself. Let the Lord have his way.
Hebu Bwana apate njia yake.
Let the Lord fight for you.
Hebu Bwana aweze kukupigania.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Don't even fight.
Hata usipigane,
We will only get into our prayer closets.
au tutaingia tu katika mahali petu pa kuombea.
Hallelujah.
Haleluya.
I know many of us here
Najua wengi wetu hapa
have a testimony that God is able to fight for us.
wako na ushuhuda kwamba Mungu anaweza kutupigania.
Yeah, hallelujah.
Haleluya.
And we don't fight.
Na sisi huwa hatupigani.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
We allow the Lord fight for us.
Hatunamruhusu Mungu kutupigania.
And we know that when we are being fought, He has already declared He is going to rescue us.
Na tunajua ya kwamba tukipiganiwa, tayari yeye ametangaza atatuokoa.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I know the church is under persecution.
Najua kanisa linaendelea kudhihakiwa,
And I want everyone to understand our God is a man of war.
na ningependa kila mmoja ajue ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa vita.
Do you know God does not survive where there is no war?
Unajua Mungu haishi mahali ambapo hakuna vita, ambapo hakuna vita.
Where there are no calamities? Where everything is good. How will you know that He is Jehovah Rapha unless you are sick and God heals you?
Je, utajua ya lini ya kwamba Mungu ni Mungu Rafa ambaye kama hutakuwa mgonjwa akuponye?
There will be wars.
Kutakuwa na vita, utapigwa, lakini yeye atakuwa pale tayari ametangaza.
You will be fought. But He is going to be there. He has already declared, I will rescue you.
Uinuliwe Yahweh. Naam Bwana.